Asia kutumia Kenya kama lango la kufikia soko la Afrika lenye idadi zaidi ya watu bilioni 1.2 ambalo ni la thamani ya zaidi ya dola trilioni 29. Akizungumza akiwa Singapore, Rais Kenyatta ametaja Kenya kama lango bora zaidi kwa kampuni za biashara za Asia ambazo zinakusudia kufanya biashara katika Afrika, huku mkataba wa biashara huru barani Afrika ukianza kutekelezwa, huku akiwahimiza wawekezaji wa Asia kutafuta ufungamano kuingia soko lenye shughuli nyingi la Kenya na soko la bara zima la Afrika.
Rais Uhuru Kenyatta amependekeza hatua kadhaa muhimu za kuimarisha ufungamano dhabiti kati ya Singapore na Kenya na vile vile kati ya bara Asia na bara Afrika. Akihutubia viongozi wa kibiashara katika kongamano la Singapore, Rais Kenyatta amesema Kenya ni kiongozi katika marekebisho ya sheria za kibiashara. Vile vile ameshikilia kwamba Kenya ndilo lango bora zaidi kwa kampuni za biashara za Asia ambazo zinakusudia kufanya biashara katika Afrika, huku mkataba wa biashara huru barani Afrika ukianza kutekelezwa.
I invite you to use Kenya as a gateway to the African continent. This is not only one of the top 10 fastest growing economies on the African continent, but it is also one of the most pro-business nations in that continent. Our country has improved dramatically in the World Bank's Ease of Doing Business Index, jumping 107 places from our 2012 position to our present position of number 61 globally and third on the African continent.
Kongamano hilo la viongozi lililoanzishwa mnamo mwaka 2012 ni mojawapo ya hafla zinazowajumuisha pamoja wafanyabiashara na viongozi wa taaluma mbalimbali kutoka bara Asia na ulimwenguni kujadili matukio yanayoibuka ulimwenguni katika shughuli za kibiashara, fedha na kisiasa.
Thank you very much.
Aidha, rais ameisifia Kenya kwa nguvu kazi, akiitaja kama sekta inayonawiri ya huduma, sekta inayoongoza ya teknolojia ya habari na mawasiliano na kuwepo katika nafasi bora kijiografia ambayo imefanya Kenya lango bora la kuingia katika bara Afrika.
Kenya is also the leading country in sub-Saharan Africa in terms of ICT and technology penetration, fintech and financial inclusion, with our mobile cellular subscription currently standing at 95%.
Katika ziara yake nchini Singapore, rais ameandamana na gavana wa Benki Kuu nchini Daktari Patrick Njoroge, katibu wa makazi Charles Hinga na Balozi Johnson Weru ambaye ndiye mkurugenzi wa masuala ya kiuchumi na diplomasia ya kibiashara katika Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni. Njema Kiboi, KUTV.